Jambo.
Jambo sana malkia kijiji chetu. Naona uko kumatembezi.
We Dave, umalkia umetokea wapi tena?
Unajisahau kama we ndio malkia wa hii kijiji yote hapa hivi. We ukiangalia kwanza yako katanga yako kisi inashuka tofauti. Robert. Mzigo hii. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Robert anatokea mjini. Ongea naye.
Samahani dada. Mimi naitwa Robert. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Sifa.
Sifa. Una jina nzuri kama ulivyo.
Asante.
Sasa Sifa, mi kuna kitu ambacho mi kinanisumbua sana kwenye moyo wangu. Na mi mama yangu aliwahi kuniambia kuwa malaika huonekana mchana, kweli?
Kakangu, hizo ni hadithi za Biblia tu.
Ila na mimi nijua kuwa ni uongo kwa sababu ni kitu ambacho mimi sijawahi kuona. Wewe uliwahi kumuona malaika?
Ndio maana nimekuambia hizo zimeandikwa kwenye vitabu tu kama hadithi.
Poa, nisikudanganye. Nilivyokuona tu na kusamanisha na ule malaika ambaye mamangu ananiambiaga kila siku.
Asante.
Nimetokea kukupenda.
Asante kwa kunipenda kakangu.
Sifa, sijui kuwa utakuwa unamaanisha nini kusema hivyo, kwa sababu labda nikwambie tu, unajua maua mazuri yakiota kwenye majani kusudi yaoneshe uzuri wake ni lazima apaliliwe. Nakupenda, nahitaji kuoa.
Hapo sasa ndo utakuwa umefika mwisho kabisa. Kama kuoa, tafuta mwanamke mwingine. Mimi tayari nina mtu wangu na siwezi nikamsaliti. Samahani sana kakangu.
Ni wa mjini huyu.
Samahani.